Waheshimiwa wabunge, tunahamia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 171 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara yangu itaendelea kufanya majadiliano na Wizara ya Fedha kwa lengo la kupata ongezeko la ukomo wa bajeti itakayowezesha upatikanaji wa fedha za kutosha kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini kwa kuzingatia idadi ya wanaotambuliwa na kusajiliwa kwenye mfumo. Mheshimiwa Mwenyekiti, majadiliano haya yataendelea baina ya wizara na taasisi za fedha ili waweke masharti ya riba nafuu kwenye mikopo wanayotoa ili kuwezesha wafanyabiashara ndogo ndogo kupata mikopo yenye masharti na riba nafuu itakayowainua kiuchumi. Vile vile wizara itaendelea kuwahamasisha na kuwaunganisha wafanyabiashara hawa na fursa mbalimbali za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
Kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la kwanza, je, wizara itatumia muda gani wa kuendelea kufanya majadiliano na Wizara ya Fedha ili kupata ufumbuzi wa ongezeko la bajeti ya kundi hili maalumu? Swali langu la pili, je, serikali iko tayari 2026 ili kuweza kuhudumia kundi hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mariam kama ifuatavyo. Swali lake la mwanzo linaulizia kwamba ni lini serikali itamaliza maongezi na Wizara ya Fedha. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa fedha, basi tutamaliza mazungumzo hayo na kuhakikisha kwamba bajeti hiyo inafanywa kazi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu na inawajali sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mwaka wa fedha 2025 2026. Mheshimiwa.